Msichana mdogo alitikisa mkono wake kwa upole na mara moja akambadilisha dada yake watatu ambaye alikuwa na matatizo ya akili kwa miaka 18 na kuwa msichana mwenye akili kali na kipaji cha biashara. Alipoona dada yake mkubwa, mpole na mnyenyekevu akishambuliwa na John, alimpa nguvu za ajabu na kumgeuza kuwa mpiganaji hodari wa sanaa ya mapigano. Lakini ghafla macho ya msichana mdogo yakafunikwa na hakuweza tena kutumia uchawi wake. Na bila nguvu hizo, dada mkubwa alishambuliwa kwa ghafla na kupoteza fahamu. John akaamuru watu wake wawachukue dada hao wawili, kisha akanyanyua silaha yake na kumlenga msichana mdogo akitaka kuwaua wote. Lakini mara tu risasi ilipotoka, msichana mdogo akavua kwa nguvu kitambaa kilichokuwa kimemfunika macho, akatumia uchawi kusimamisha risasi ile angani na kuiangusha chini. Watu wote waliokuwa pale wakashangaa sana, lakini John hakukata tamaa, akainua tena silaha yake kwa hasira. Wakati huo huo, polisi wakaingia kwa haraka na kumzuia. Watu wakadhani wamekuja kusaidia, lakini kumbe walikuwa washirika wa John. Bila kusita, wakawatuhumu dada hao watatu kuwa wezi na hata wakapekua begi la msichana mdogo na kupata dola 500 zilizofichwa humo. Dada zake wakajaribu kujitetea wakisema pesa si zao, lakini hakuna aliyewasikiliza, bila wao kujua kuwa John ndiye aliyekuwa ameweka pesa hizo kwa siri ili kuwasingizia. John akaendelea na unyanyasaji wake, akadai walipwe dola 500,000 kama fidia ya matibabu ya watu wake waliopigwa. Walipoonekana hawana uwezo huo, akaamuru dada watatu wachukuliwe kama dhamana. Wakati huo huo, kaka yao wa pili aliyekuwa akisoma nje ya nchi alirudi, na iliposikika kuwa anatarajiwa kuwa meya Mikea, polisi waliokuwa wakali muda mfupi uliopita wakabadilika mara moja na kuanza kujipendekeza, wakafuta kesi yote na kuondoka haraka. Lakini msichana mdogo hakumwacha John aondoke kirahisi, akatumia uchawi kumwadhibu hadi akaanza kuhangaika mbele ya watu wote na kuondoka kwa aibu. Alipomgeukia kaka yake wa pili, aligundua kuwa kulikuwa na dalili za sumu mwilini mwake. Akatambua kuwa alikuwa amepewa sumu kwa siri kabla hajamponya. John akarudi kwa dharau na kumcheka kaka huyo akisema mafanikio yake yametokana na pesa za dada zake, jambo lililomkasirisha msichana mdogo. Akatumia tena uchawi kumwadhibu hadi akashindwa hata kupumua vizuri na kukimbia kwa aibu. Waliporudi nyumbani, familia ilimwandalia chakula kizuri kwa furaha ya kurejea kwake. Lakini nje ya nyumba, shangazi Wang aliyekuwa anauza ginseng bandia alikuwa akisikiliza kwa siri, kisha akaingia kwa hila na kuiba ginseng halisi kutoka nyuma ya nyumba. Hapo hapo msichana mdogo akamgundua na kutumia uchawi kumwangusha chini, akapoteza jino lake la mbele. Lakini alipofungua begi lake ili kuangalia alichokuwa kimeiba, ghafla tukio lisilotarajiwa kabisa likatokea. Kama umeipenda mwendelezo, comment next.